Na sasa basi naungana moja kwa moja na Daktari Mwidimi Ndosi ambaye ni daktari na vile vile mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Magharibi mwa Uingereza mjini Bristol. Karibu sana Dr. Ndosi. Chanjo zinaonekana nyingi sana. Kuna tofauti gani kati ya chanjo zote hizo au zote ziko sawa?
Asante sana kunikaribisha. Hapana, chanjo zote hazifanani. Ingawa zote zinalenga kusaidia mwili kutengeneza kinga, kila moja inafanya kazi kwa njia tofauti na kutengeneza kinga ya aina mbalimbali. Tunajua kwamba kinga inayotengenezwa mwilini ni aina tofauti. Kuna kinga inayolenga kuzuia kirusi asiingie kwenye seli za mwili. Kuna kinga ambayo inaharibu kirusi, kuna kinga ambayo zinadhoofisha sehemu mbalimbali za huyu kirusi. Kwa hiyo kuwa na chanjo mbalimbali ni jambo zuri sana, kwa sababu kama hata kukiwa na mabadiliko ya sehemu moja ya kirusi, basi chanjo ya aina nyingine italenga sehemu nyingine ya kirusi ambayo haijabadilika. Kama vile tunavyokuwa kwenye malaria, malaria ina dawa nyingi sana. Kwa hiyo kuna kama malaria ikiwa sugu kwa chloroquine, basi tunajua kuna quinini, kuna artesunate na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na chanjo za aina mbalimbali.
Chanjo hizo tunajua kwamba ziko mbalimbali. Mtu anapokwenda kupigwa chanjo anaweza akachagua kwamba akasema mimi nataka chanjo hii.
Hapana, kwa sasa kwa kweli hamna chaguo sana, kwa sababu chanjo unajua hizi ni mpya na usambazaji wake bado ni changamoto. Pia kuna changamoto katika kuhifadhi. Kwa hiyo ukibahatika kufikia zamu yako, ukiitwa kwenda kupata chanjo, unapewa iliyopo. Cha muhimu hasa ni kwamba ukipewa chanjo ya kwanza inabidi ifanane na ile ya pili. Yaani kama mara ya kwanza umepata Pfizer, basi ile ya pili, yaani booster, lazima iwe pia ni Pfizer. Na maana kumbuka hizi chanjo zinafanya kazi kwa njia tofauti, kwa hiyo ni huwa hazichanganywi.
Unaposema ukipewa mara ya kwanza, kwa hiyo kuna kwenda mara ya pili na mara ya tatu, mara ngapi? Kwani mtu unapewa chanjo hizo?
Huwa hizi chanjo zote zinakuja kwa zote zilizopo zilizoidhinishwa sasa hivi unapata sindano mbili. Kwa hiyo sindano ya kwanza inakupatia kinga ya kiasi fulani, alafu ile booster inakuja baada ya wiki 3 au mpaka 6. Kwa hapo Uingereza sasa hivi inachelewa kidogo. Kwa hiyo ile ya pili inakuja na kupatia booster kujaribu kufanya kukamilisha ile kinga itoke ya nguvu zaidi kwenye mwili. Kwa hiyo
Serikali dokta ya hapo Uingereza imesema kupata chanjo haina maana basi una kinga kamili dhidi ya virusi hivi. Kwa nini tunasisitiza basi watu wapate chanjo? Na tayari umeshasema kumbe kuna ya mara ya pili pia.
ndio. Sasa kuwa na chanjo inakuletea kinga fulani. Sasa kuwa na kinga ni bora kuliko kutokuwa na kinga nusu, ni bora zaidi ya kutokuwa na kinga kabisa. Kwa sababu ukiwa na ile kinga kiasi fulani, kama virus yakija, basi una uwezo mkubwa zaidi wa kupambana naye kuliko mtu ambaye hana kinga kabisa. Sana sisi tunajua watu tunaishi kama umeishi sehemu kama Tanzania, ukiwa na malaria kiasi, kama umeshapata malaria ukiwa mdogo, hata ukija kupambana na malaria baadaye unakuwa kidogo una kinga mwilini mwako, sio sasa na mtu ambaye hajapata malaria kabisa maishani. Kwa hiyo ni vizuri. Yeah.
Tukizungumzia aina hizi kwa mfano, hapo Uingereza kuna aina mpya imeingia, Afrika Kusini. Tumepata ripoti kwamba baadhi ya kampuni tayari zinasema chanjo zao sio thabiti kwa aina mpya hizo ambazo zimejitokeza. Sasa kwa ambao watakutwa na aina hiyo itakuwaje kama haziwezi kupambana na hizi aina mpya?
Aha. Sasa kumbuka kwamba majaribio yaliyofanywa kwenye kuendeleza hizi chanjo ilikuwa katika ile mara ya kwanza kabisa ya virus. Kwa hiyo virus ilivyojibadilisha, basi makampuni na watafiti wameenda tena kuangalia kama kweli virus hawa wanaweza, chanjo hii inaweza kupambana na virusi hivi. Sasa hivi tunajua kwamba chanjo ya Pfizer na ya Moderna wamesema inaweza kupambana na kirusi huyu, lakini inayotia moyo zaidi ni kwamba chanjo za siku hizi ni tofauti na zile chanjo za zamani. Chanjo za kisasa zinaweza kubadilishwa kwa urahisi sana kupambana na mabadiliko. Virus wanabadilika kila siku. In fact, kwa kweli kuna aina ya mabadiliko zaidi ya hizi tatu. Kuna aina nyingi tu, ni hizi tatu ya iliyobadilika hapa Uingereza, Brazil na South Africa. Hizo ndio zinaleta kidogo wasiwasi kidogo, lakini wameshaangalia kuona kwamba hazijabadilika sana. Ya South Africa tunajua tayari inaweza kupambana na chanjo zilizopo zinaweza kupambana nao, lakini itaendelea kubadilika hata baadaye mbeleni. Tunategemea kwamba virusi vitabadilika tu, maana virusi vinavyozalisha mara nyingi, vinavyoendelea kuzaana huwa vinabadilika. Kwa hiyo ni muhimu.
Shukran.
Yeah.
Shukran sana. Huyo ni daktari na vile vile mhadhir katika chuo kikuu cha Bristol hapa Uingereza, Dr. Mwidimi Ndosi.
Wakati huo huo, serikali ya Tanzania imesema imechukua tahadhari zote dhidi ya COVID-19 na kwamba Wizara ya Afya imetoa mwelekeo wa namna kupambana na virusi hivyo. Msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas akizungumza na redio moja nchini humo amesema wanajua dunia ina